Kuna wakati tunaweza kaa chini na askofu tunaongea,
To nitie weche moko mwanyalo wacho
kuna maneno ambayo tunaweza sema na tuweke katika ile agano.
mwakete singo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
To bang'e tineno ka gigo ok odhi kare.
Na mwisho unapata vitu hivyo havijakamilika.
To ma Muma wachna nitiere hukumu.
Hiyo ndio inatuambia kwamba kuna hukumu.
Ni sama useloso mok utimo gino, tibiro nwang'o ka chandruok ni bang'e.
Wakati mumeongea na mjatimiza hilo jambo, utapata kama kunapatikana shida baada yake.
Sema amina.
Wachana.
Nitie ng'ama nong'o Mumano?
Kuna mtu amepata kitabu hicho?
Chakruok 10 e wang'e. Wadwa ni mondo wawinj ni to singruok mane mane Nyasaye notimo
Tunataka tusikie ni agano gani Mungu alifanya na Noa.
gi Noa. Amen.
Amen.
Hamuna Biblia? Amen.
Mwanzo 9:10,
9:9.
9:10 Mwanzo.
Som.
Soma.
Wadwa ni mondo wawinje matin to en
Mungu anaongea na Nuhu
kowacho ni onge gimoro amora mane biro kethre ma pi ni kethe piny.
ambaye anasema kwamba hakuna kitu itaharibiwa tena na maji ulimwenguni.
Nikech nitiere diere moko mane koth ne chwe matek.
Maana kuna wakati mwingine kulikuwa na mvua kuu
Ma gimoro amora mane Nyasaye nosechweyo ne nyalo kethore.
ambapo kila kitu Mungu alishaumba kiliharibika.
To Noa nodhi ir Nyasaye mosingre kode.
Na Noa akaenda na Mungu akatoa agano naye.
Mowacho ni to gik misechweyo to nyalo kethre nang'o to in manichweyo.
Akamwambia, kwa nini vitu umeumba vinaharibika na wewe ndio umeumba?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mano singruok ne Nyasaye nosingre kode ni onge chieng' ma koth nichak nichweye mane keth piny.
Hiyo ni agano ambayo Mungu alifanya na Nuhu ya kwamba hakuna siku tena mvua itaharibu vitu.
To kisomo Muma no chien kanyo to wacho ni Noa kende ema Nyasaye noyiero ng'ama ber e pinyni mogik.
Na ukisoma hapo nyuma maandiko inasema kwamba Nuhu peke yake ndio Mungu alimchagua hii duniani.
E kuom Muma no te onge ng'ama Nyasaye noyiero kaka Noa.
Katika wanadamu wote hakuna mtu ambaye alichaguliwa kama Nuhu.
Nikech noseng'iyo kaka chuny Noa ne chalo.
Maana aliangalia jinsi roho ya Noa inafanana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikech gini iseloso.
Maana hiyo kitu ushatengeneza.
Apenji kawuono mama ni gima iseiko.
Na kuuliza leo mama, kile umeshaandaa,
Be diyie mondo nyathini oketh?
je, utakubali mtoto wako haribu tena?
Amina.
Amen.
Ni gik mangima ni chak kethre kendo.
Vitu vilivyo hai vitaharibika tena.
Sema amina.
Wachana neno.
Onge chieng' mane chak kethre.
Hakuna siku vitaharibika tena.
Dhina Joshua.
Hebu enda kwa kitabu cha Yoshua.
Mondo koro anyisi kaka piny chal.
Sasa nikwambie jinsi ulimwengu ulivyo.
Joshua wuod Nun.
Yoshua mwana wa Nuhu,
Napimi gi Musa.
nikakulinganisha na Musa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kane warado gi wuod Alo, chieng' moro achiel, an adhi kaka jagedo.
Wakati tulikutana na mwana wa Alo siku moja, nilienda kama mjenzi.
Amen.
Amen.
To kaka noluonga mowacho ni ka ok iwuogie.
Wakati aliniita kaniambia hapa utoki.
Naruo akawra kaka Joshua.
Nikajichukulia kama Yoshua.
Mowacho niya, ni wanadhi kodi.
Akaniambia kwamba tutaenda pamoja na wewe.
Amen.
Amen.
Ni mano singo mane wasingre kode.
Hiyo ni agano tuliagana na yeye.
Amen.
Amen.
Ni mano singo ma joka lose ni wuod Alo wawinjre kodi ni gini ni wasud go mbele.
Hii agano ambayo tunaongea juu yake kwamba tuliagana na wewe tutaendeleza hii kitu mbele.
Sayudo ka gino singo mane wasingre kodi pok okethre nyaka kawuono.
Na nikapata ile agano tuliagana na wewe haijaribika mpaka leo.
Sema amina.
Amen.
Koro in godhiambo kata gokinyi masani,
Wewe jioni ama asubuhi ya leo,
be nitiere ng'at moro ma usesingrugo e wach moro?
je, kuna mtu ambao mmeagana naye kwa neno lingine?
Amina.
Amen.
Be ni singo musesingrigo gi ng'ato josinga?
Je, kuna agano mmeagana na mtu?
Nikech sama usesingri gi ng'ato,
Maana wakati mmeagana na mtu,
ma kipenjo wacho niya,
dunia naye inasema kwamba
ni anyalo holi pesa.
mimi naweza nikakukupa pesa.
Ni to kaseholi pesa, to abiro ndiko, wabiro ndikre piny.
Nikisha kupa pesa na tutaandikishiana chini.
Ni to kok ichula pesano, to nitiere illegal action monego bed ni akawoni.
Usiponilipa hiyo pesa, kuna hatua halali ambayo nitakuchukulia.
Nikech iseketho singo.
Maana tayari umeharibu agano.
Kata mana mar
Wachana naye.
Koro nitie singruok mwanyalo timo gi Nyasaye.
Kuna agano ambayo tunaweza fanya na Mungu.
Ibrahim wuod Tera notimo singruok gi Nyasache.
Ibrahimu mwana wa Tera akaagana na Mungu wake.
Mano be mfano mar adek.
Hiyo pia ni mfano wa tatu.
Owacho ni wuora ka nimiya nyathi,
Akasema, babangu, utakaponipa mwana nitamtoa kwako.
ni to anachiwni. Amen.
Amen.
Mano Ibrahim koro loso.
Hiyo ni Ibrahimu sasa anaongea ya kwamba mfalme utakaponipa,
Ni ruoth ka nimiya. Kaka chieng' achiel nago chonga piny mawacho ni Nyasaye.
kama jinsi siku moja nilipiga magoti nikamwambia Mungu,
Ni ruoth ka niloka mabed jatichni adiera.
na mfalme utakaponibadilisha niwe mtumishi wako kweli, nitakutumikia kwa moyo wangu wote na nyumba yangu.
Ni ruoth abiro tiyoni gi chunya duto gi dier oda. Ma kata ji ochung' kata ji nyiero to abiro yalo injili mari.
Hata kama watu wamesimama wanacheka, nitahubiri, maana najua mahali Mungu amenitoa.
Nikech ang'e kama Nyasaye osegola. Ni mano singo masingra kode ni yaye ruoth.
Agano nikafanya naye mfalme.
Ni ruoth ka chieng' ni mak lweta.
Mfalme utakaponishika mkono ubadilishe maisha yangu, nitakufanyia nini kwa maisha yangu?
Madilok ngimana. To natimni ang'o e kit ngimana Nyasaye. Sema amen.
Wachana naye.
Be ineno singo mane isingri gi Nyasaye?
Je, unaona agano uliofanya na Mungu?
Ineno chieng' mane obatisi?
Unaona siku ile ulibatizwa,
Eh? Mano odiochieng' mane itime singo gi Nyasaye.
hiyo ndio siku uliagana na Mungu.
Chieng' mane okeli e madhabahu miwacho ni Nyasaye ayie adwa tiyoni.
Wakati uliletwa kwa madhabahu ukasema, Mungu, nimekubali nitakutumikia.
Ni to wan jotich Nyasaye wabiro kawo cheti kendo wandikoni.
Na sisi wakuhani tutachukua cheti tena tukuandikie.
Amen.
Amen.
Wabiro ndikoni cheti kendo ibiro dhigo e odi.
Tutakuandikia cheti uende nayo kwa nyumba yako.
Ni to chieng'ne mane itimo singo gi Nyasaye wuoro ng'ato.
Hiyo ndio siku ulifanya agano na Mungu mwana wa Gabriel.
Miwacho ni ruoth nabiro wuotho kodi gadiera.
Ukasema, mfalme, nitatembea na wewe kwa ukweli.
Penjri ni ang'o matimore katikati.
Hebu jiulize nini ikatendeka katikati, sababu tunajua safari ni ndefu.
Nikech wuoth to wang'e ni rabora. To duogo e dhood chuny miwach ni Nyasaye.
Wakati mwingine moyo wako unapiga unasema, Mungu, hii ndio agano tulifanya na mfalme.
Mano e singo mane wasingre kodi ruoth. Ni ruoth ka nitimna ma.
Mfalme ukinifanyia hii, Yesu takufanyia hii.
To Yesu natimni ma. Ang'o mochako timre e kit ngimani?
Nini imetendeka kwa maisha yako?
Miwe wach Nyasaye.
Ukawacha neno la Mungu, umewacha chini, ukasema hii sitaki.
Miluoro piny. Miwacho ni an gino ok adwar. Haleluya.
Haleluya.
Singo.
Agano.
Wang'iyo singo mwatimo kinde duto.
Hebu tutazame agano ambalo tunafanya kila siku.
Ni sa asaya miwuoyo Gabriel,
Wakati wowote unaongea Gabriel,
to onego inon chunyi ni tidwa wuotho nade.
unastahili kuchunguza moyo wako, unataka kusema nini?
Ang'e ni Nyasaye oseluongi ni jatichne.
Najua Mungu alishakuita mtumishi wake.
To ang'o miyo chunyi pod tek?
Kwa nini moyo wako bado ni mgumu?
In gi pingamizi.
Uko na pingamizi.
Kata iketi ka tidwa ni keti ka.
Ukiwekwa hapo unataka ujiweke hapo, ina maana kwamba hujaokoka.
Kara mano nyiso ni pok uwari. Semeni amina.
Wachana nayo.
Ok ang'e ni singo mar warruok ni nwang'o ng'a.
Sijui agano ya wokovu ulifanya na nani?
Nikech bishop kinyise gik moko to ok odew.
Maana uskofu unamwambia vitu au uchunguzi, yeye ako tu na pingamizi.
En mana gi pingamizi. Amen.
Amen.
Eh? Nyasaye oseyieri
Mungu ameshakuteua
ni mondo iland wachne.
ili utangaze neno lake.
Amen.
Amen.
Eh? To pingamizi mane ma pod imedo keto?
Ni pingamizi gani bado unaweka?
Gane pekse.
Hebu piga peksen.
Ni to singo mane iloso gi ng'ato
Agano ulioweka na mtu
ema nyalo kelo ni chandruok koso?
ndio inakuletea shida ama nini?
Amen.
Amen.
Nitiere wamama gi mane watimo go weche moko mane wacho ni kitero na to abiro timoni kama.
Kuna mama ambao tuliagana nao kwamba ukifanya hii nafanya.
To gigo sani ok unyal neno ka gigo timore.
Na leo hii huoni vitu hivyo vikitendeka.
Tiwacho ni mondo wadog e chongwa mondo wakwa Nyasaye ng'uono.
Unasema turudi kwa magoti tuombe Mungu msamaha.
Ni ruoth gini ne wacho kamae lakini ok notimore.
Mfalme, hii kitu nilisema hivi lakini haijatimia.
Amina.
Amen.
Samo in ka to nisingo ni ruoth an abiro golo mabati michielogo odni.
Wakati mwingine uko hapa, uliagana na mfalme, mimi nitatoa mabati ya kuizingira hii nyumba.
Gino biro lokre sum ne kit ngimani.
Hiyo kitu itakuwa sumu kwa maisha yako.
Tim gino mondo iaye.
Fanya hiyo kitu utokee.
Amen.
Amen.
Tim gino mondo chuny Nyasaye ogo tik ni Gabriel notimo.
Fanya hiyo kitu, moyo wa Mungu pige sahihi kwamba umefanya.
Nikech gino kende nyalo kelo tho e kit ngimani.
Maana hiyo kitu peke yake inaweza sababisha kifo kwa maisha yako.
Ka wadhi e piny mar government kae, to gino wacho ni inyalo maki matweyi.
Tukiwa katika hii dunia ya government, hiyo kitu inatuambia kwamba unaweza shikwa ukafungwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kikawo loan mar sirikal,
Ukichukua deni ya serikali
kendo iketo lweti ni ibiro chule,
na ukaweka sahihi kwamba utalipa,
to dweche okadho mok ichule, jogo gin right mar biro mondo opeyi kata maki.
na miezi imepita bila kulipa, hao watu wako na ile dhamana ya kuja kukuchukulia vitu vyako.
To wan ei Kristo kae, to onego wachak waduog e tie chongwa
Na sisi hapa ndani ya Kristo tunarudi.
Yetu ili tuombe Mungu msamaha.
Mondo wakwa Nyasaye ng'uono. Ni Ruoth kane awacho kama endi.
Mfalme, nilisema hiki na hiki.
Osenete kaduogo e chonga.
Hosana, nimerudi magotini.
Ni singo mane waloso cha.
Agano tuliyotoa na wewe itimie, iendelee mbele.
Mondo dhi mbele. Amina.
Amina.
Ng'i ane ni singo mane wacho nacha.
Hebu tazama ile agano ulionipa.
Bende isetime sae?
Je, umeitimiza?
Amen.
Amen.
Gima ne wacho nacha.
Ulichosema kwangu, je, umeitimiza
Bende isetime? Eh? Singo.
Agano?
Ibrahim notero ywak malich.
Ibrahimu mwana wa Tera akalia kwa uchungu
Ka gisekoso nyathi kuom ndalo mang'eny.
kama wamekosa mtoto kwa muda mrefu.
Wacho ni Ruoth ni kata ka kimiya
Akasema, mfalme, ukiwa utanipatia
ni wuora to nachiwnego.
baba yangu nitamtoa kwako.
Chopo sama Ibrahim dwa golo dhabihu.
Ikafika wakati Ibrahimu sasa anataka kutoa dhabihu, akaangalia boma yake.
Ong'iyo dalane. Kaka inyalo ng'iyo nyithindi, inyalo ng'iyo mwanduni.
Jinsi unaweza tazama watoto wako, unaweza tazama mali yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mondo igol Nyasaye gimochuo chunyi.
Ili utolee Mungu kile kinaguza moyo wako.
Nitie kanisni moko ma dhano golo nyaka gari.
Kuna makanisa watu wanatoa mpaka gari, maana akisikia injili inahubiriwa,
Nikech kowinjo injili miyalo, koparo kuma Nyasaye osekogole, to wacho ni Nyasaye, gini manimiya, we gini mondo odogni.
akiangalia mahali Mungu amemtoa, anasema Mungu, ni hii wewe ndio ulinipatia, wacha hii kitu ikurudie.
Semeni amen.
Sema amen.
To wan dhano wawuotho gi tiende
Sisi wanadamu ambao tunatembea kwa miguu yetu, tena tunakula ugali kila siku.
kendo wachamo kuon pile. Ni bishop ka Nyasaye osemiya, ni koro alokra ngunyo ok agol.
Askofu, wakati Mungu ananipatia sasa, nimebadilika mchoyo, siwezi toa.
Kendo inyalo yanyo kanisa miwach ni kanisa nano ok adwar.
Unaweza tukana kanisa useme kanisa hilo sitaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muma mwasomo mar chakruok ni.
Andika ambayo tumesoma ya Mwanzo,
Muma no wachonwa maler kendo piny kanyo niya.
hiyo Biblia inatuambia hapo chini kwamba
Ni ne Noa ne en japur mar mzabibu.
Nuhu alikuwa mkulima wa mzabibu.
Kendo chieng' moro achiel kara Noa nodhi okuogo mzabibu.
Tena wakati mwingine Nuhu akaenda akalaani mzabibu, mzabibu ikaiva vizuri.
Ma mzabibu nochiek maber jaduong'. Noa nokawo mzabibu modhi momadho.
Nuhu alichukua mzabibu akashika, Nuhu akalewa.
Ma Noa nomer. Amen.
Amen.
To Noa ne nigi yawuowi adek.
Nuhu alikuwa na watoto watatu.
Amen.
Amen.
To wuoyi mokwongo
Kijana wa kwanza
nodhi monwang'o ka wuon mare omer monindo duk.
alienda akapata babake amelewa, ako uchi.
Owuok gi ng'wech kodhi onyiso wetene mane ni bathe
Akatoka mbio akienda kuambia ndugu zake, baba yetu amelala uchi,
ni yaw wuora onindo duk. Bi une kaka baba onindo, baba omer.
njoo muone jinsi baba amelala amelewa.
Gino nodoko malit ne yawuote ariyogi.
Hiyo kitu ikawa uchungu kwa watu vijana wawili.
Nyithindogo nodhi okawo nanga modhi oumogo wuon mare ka giloko tokgi nikech ok ne gidwa neno dug wuon mare.
Wakaenda wakachukua vazi wakafunika nao baba yao, wakigoa wamegeuka mgongo, maana hawakutaka kuona uchi wa baba yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kata wan ma wan kae, samoro inyalo neno dug bishop
Hata sisi tulio hapa, wakati mwingine unaweza ona uchi wa askofu, usije ukacheka, maana sisi ni wanadamu, tunapitia mambo magumu.
to kik inyier nikech wan dhano wanyalo kadho weche moko matek miwach ni bishop to koro podho, miwach ni senior koro podho, midhi iland na podho.
Useme kwamba askofu ameanguka, useme sini ameanguka, uende utangaze,
Kaw nanga mondo ibi uma,
chukua vazi kuja unifunike, wacha uchi wangu.
we golo duga. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Gino ne lit ne nyithinde.
Hiyo kitu kawa uchungu kwa watoto wake.
Owacho ni kadiera baba manyalo mer.
Wakasema kama ni kweli baba anaweza lewa,
To baba te ma Nyasaye nohero.
na baba ndio Mungu akampenda.
Kara yudo ni gik mindiko e Muma gi, iwacho ni wan mondo wiwa mondo oyawre.
Unaona hizi vitu vinaandikwa kwa agano, inatupatia kwamba macho yetu funguke.
Samoro ok akia duk ma josinta.
Wakati mwingine hujui ile uchi ambayo pasta ako nayo, pengine nimepata amevaa viatu vimeraruka.
Samoro aneno ka josinta orwako wuoche moyiech. To mano madhi bedo go topic after church.
Hiyo ndio inakuwa topic baada ya kanisa.
Ni kara kama en pastor ni.
Hata kama ni mchungaji hivyo, kwa nini anavaa mavazi yameraruka?
Ang'o momiyo orwako lewni moyiech? Ang'o momiyo orwako wuoche moyiech?
Kwa nini anavaa vazi viatu vimeraruka?
Ang'o momiyo umo duge?
Kwa nini huwezi funika uchi wake?
Amen.
Amen.
Gino nobedo malit.
Hiyo kitu ikawa uchungu.
Aneno ni samoro unyalo bedo kata e kanisa jaduong'.
Nimepata wakati mwingine tunaweza hata kuwa kanisani, askofu,
Inyalo nwang'o ka an piny mokalo.
unaweza pata niko chini zaidi.
Tidwa ni Nyasaye omiyi wang' maneno.
Unatakana Mungu akupe macho ambayo inaona.
Ma kiseneno ka gima otimo mama,
Ukishaona kitu inatendekea mama, unafaa kutoka polepole uende kwa mama umwambie mama, kuna kitu nimeona,
to onego iwuog mos. Mondo idhi ir mama, inyise ni mama, nitie gima aneno. To be gini
Kubali tutengeneze.
Iumo duge.
Umefunika uchi wake.
Amina.
Amen.
Gino ne lich.
Hiyo kitu ikawa chungu.
Wamiye muma moro.
Wacha nikupe andiko lingine.
Somna Luka 20 10:21.
Nisome Luka 10:21.
21. Bwana Yesu asifiwe.
Iko. Amen.
Mano e gima ang'eyo.
Hiyo ndio kitu najua.
Akia singo mitimo dakika achiel dakika achiel orumo.
Sijua gani ambayo unafanya dakika moja dakika moja umeivuta.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Som.
Soma.
Luka. Naduogo abedo mamor.
Maana nilikuja nikafurahia jinsi tulivyokutana.
Ni kaka ne warado. Naromo ka an ng'at mok nyal.
Nilikuwa mtu ambaye hajiwezi.
Aduogo apimo gino gi Yesu kawacho ni malaika nobiro ire mobedo mamor.
Nikalinganisha na Yesu akisema malaika alikuja kwake akafurahia.
Nikech wach mwayalo ni nopand ne joma riek.
Maana hili neno tunahubiri ilifichwa kwa wenye hekima.
Amen.
Amen.
Ni wach mar Nyasaye kiriek to ok ibi yalo.
Ya kwamba neno la Mungu ukiwa mjanja hautahubiri.
Ni kata Kiswahili mutafsiri ni kata ibed ng'ama riek to ok inyal loko.
Hata hii Kiswahili tunatafsiri, hata uwe msomi huwezi ukatafsiri.
Ni wachni nobiro ne ji adiya.
Hili neno likakuja kwa watu tu.
An anyalo wacho ni kwanya kawuok. Lweti kowuotho.
Akushike mkono wakati mnatembea.
Kendo nyalo nyisi yo ni ma yie wuoth onego iluw.
Tena anaweza kukupatia njia, kwambia hii ndio njia inapasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kata in ma in kani, nitie kanisni misedhiye mang'eny.
Hata wewe ulio hapa, kuna makanisa umeenda mengi,
Lakini inwang'o ka hapi onge kanyo.
lakini unapata kama bahati yako haiko pale.
Nikech ng'ama oting'o madhabahu no en ng'ama ogangore mapek.
Maana mtu amesimamia hiyo madhabahu, amejibeba vibaya.
Ma in gik mineno e kit ngimani ineno mana richo kende.
Wewe vitu unaona kwa maisha yako ni dhambi peke yake.
Ni an ok nanyal chung' mawach wach Nyasaye.
Mimi singesimama nikahubiri neno la Mungu.
Tanwang'o Yesu manyalo loso ng'ato gokinyi.
Nikapata Yesu ambaye anaweza tengeneza mtu asubuhi.
Mowach ni kawuono adwa mako lweti mondo aketi ka mondo iti tij Nyasaye.
Aseme leo nitakushika mkono nikuweke pale unitumikie.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ok en gima yot.
Sio jambo la rahisi.
Ng'ama ikia muradogo to chunyi osako heri.
Mtu usiyemjua ambao mmekutana tu na moyo wake akakumpenda, akakwambia kwamba tunataka kufanya kazi ya Mungu.
Mowacho ni niyani ni wadwa tiyo tij Nyasaye. To nitie jomoko manyalo rado kodi to en onyisi mana ni wadhi kajuoga.
Kuna watu wengine ambao wanaweza kutana na wewe, anakuambia tu tuende kwa mganga.
Jaduong' ni nyisa yo maber.
Baba ulinipea njia nzuri.
Jaduong' nonyisa yo maber.
Baba alinionyesha njia nzuri.
Amen.
Amen.
Ok nang'eyo ni to chieng' moro achiel abe ji niwinj e dwonda ni kawacho injili akwan kama Muma wuoye niya ni wach nobiro ne joma ofuwo.
Sikujua ya kwamba siku moja mimi pia watu watasikia sauti yangu nikitangaza injili. Na jihesabu mahali Biblia inasema ili neno likakuja kwa watu ambao ni
Wapumbavu. Josina, Mungu akubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Eh? Nguvu ni mingi.
Take
Amen.
Amen.
Ni kata ibed mana gi degree to Nyasaye pok oyie ni ibiro bedo pastor.
Hata uwe na degree na Mungu hajakuteua uwe mchungaji, ibiro beta beta piny kirito.
Bado utakaa chini ukisubiri. Kik iwach ni an gi pesa kawuono adwa bedo pastor. We.
Usiseme mimi niko na pesa nataka kuwa mchungaji.
Kaa chini ungoje wito.
Bed piny mondo irit luong.
Amen.
Amen.
Eh? Nitie jok mawacho niya, ni an nowara chon.
Kuna watu wengine wanasema kwamba mimi niliokoka hapo awali, kwa nini sijapewa uchungaji?
Ang'o miyo ok unyal miya pastor? Bwana bed piny gi warruokni.
Wewe keti chini na hiyo uchungaji wako na wokovu wako, utaharibu kanisa.
Eh? Ibiro ketho kanisa. Amen.
Amen.
Bed piny mondo Nyasaye olosi.
Kaa chini ili Mungu akutengeneze, na Mungu akisha kuita ili utende kazi yake,
To ka Nyasaye oseluongi mondo iti tichne, ibiro tiyo tich Nyasaye gi chuny achiel.
utatenda kazi ya Mungu kwa moyo mmoja.
Nikech sama wabiro yieri
Maana wakati utateuliwa ya kwamba uko na pesa na utakuwa na kiburi, mimi nisipokuwa, hiyo kanisa haiwezi endelea.
ni in gi pesa, to kiburi biro donjoni ni an kaonge to kanisa no ok bi dhi. Kanisa biro dhi bwana.
Kanisa itaendelea rafiki.
Amen.
Amen.
Nikech wachni nobiro joma ofuwo.
Maana hili neno lilikuja kwa watu wapumbavu.
Jogo Yesu notimre ng'ama nofuwo kabisa.
Yesu akawa mtu, akajifanya mtu mpumbavu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
To in ma in gojwai ni an ing'e nawuok e kanisa cha ka an pastor.
Wewe ambao kuna ujuaji ya kwamba nilitoka kwa ile kanisa nikiwa mchungaji.
We kaa usikie injili na uokoke.
Bed mos iwinj wach Nyasaye to iwari.
An onge sama abiro bembeleza.
Hakuna siku nitakubembeleza.
Ni an awuok kucha ka an pastor. Ni kawuono adwa bedo pastor.
Eh? Leo nataka kuwa mchungaji.
Ng'ama noyieri?
Nani alikuteua?
Bende iwinjo luongo?
Je, ulisikia mwito?
Sema amina.
Awache na nani aliyekuita?
Ng'ama noluongi? Ha? Inyalo wacho ni ng'ama noluongi?
Eh? Utasema nani alikuita?
Amen.
Amen.
Nanono chunya.
Nilichunguza moyo wangu.
Ka jaduong' penja.
Ikiwa baba aliniuliza kama utakuwa na mama ya kwamba je, Unaweza kuwa mchungaji.
Ka gibet gi mama. Ni to. Be dibed pastor? Nang'ise jaduong' gini to ohinga.
Nikamwambia hii kitu ni zaidi yangu.
Gini ohinga jaduong'.
Hii kitu ni zaidi yangu mzee.
Lakini odiochieng' kanochopo ma Nyasaye owacho ni odwa koro iwuothi,
Lakini siku ilipotimia ambapo Mungu alichagua kwamba nitembee, hautapata aibu yoyote.
ok ibi nwang'o wich kuot moro amora. Sema amina.
Amen.
Kik iyie dhi kendi.
Usikubali.
Na shida ya leo ni usiku. Hey! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma tin, soma tin.
Soma kidogo.
Tunataka kuomba Mungu.
Ya kwamba siku utateuliwa.
Nyasaye kende mong'eyo.
Ni Mungu peke yake anajua.
Mama chieng' mibiro yierie.
Mama, siku utateuliwa.
Nyasaye kende mong'eyo.
Mungu peke yake ndiye anajua.
Makata Yesu ok nong'eyo ni inyalo yiere.
Hata Yesu hakujua kwamba anaweza teuliwa.
Kane ong'i dala manoaye.
Maana kitazama boma alikuwa anatoka, ilikuwa boma ya umasikini,
Ne en dala modhier kabisa. Kendo wuon mare ne paa mana randa kaka pani.
na baba yake alikuwa seremala kama mimi tu.
Kendo king'iye inyalo we ni macho ofisa.
Ukiniangalia unaweza kudhani kwamba mimi ni mtu niko na ofisi yangu ninapiga tu randa.
An agoyo randa kama. Amen.
Amen.
Eh?
Yeah.
To ne ni an ma Nyasaye noyiera.
Naona mimi ndio Mungu akaniteua.
To ito gi pesa ni ma in go.
Na wewe na fedha zako ulivyo
Ne ni pod ibedo piny Nyasaye pok owacho ni mondo ichung'.
bado umeketi chini, Mungu hajasema ni wakati wako.
Inua mkono. Inua. Ng'ama nong'e ni pasta owuok Kitengela nyaka ka.
Nani alijua mchungaji ametoka Kitengela mpaka hapa mpaka afanye ile kitu?
Ore kata confirm. Ere. Ha?
Yeah.
Lokre uru bwana.
Hebu mbadilike.
Ha?
Amen.
Nyawinjo ka bishop noyalo muma moro.
Nilisikia askofu akihubiri andiko fulani, akasema kwa hakika
Mowacho ne adiera. Biro bedo sum ne kit ngimani.
itakuwa sumu kwa maisha yako.
Sani abiro kweri Segero gimitimo rach.
Wakati nakwambia Segero, kile unatenda ni mbaya, na wakati nimeshakwambia utaniangalia na macho fulani useme sini anitaki.
Lakini kasang'isi, tibiro ng'iya gi wang' moro, miwach ni sini ok dwara. Ng'ama ok dwari ema losi.
Yule akutaki ndiye anakutengeneza.
Amen.
Amen.
Ng'ama kweri adiera,
Yule ambaye anakuambia ukweli, huyu ndio mtu anakutengeneza.
mano e ng'ama losi. Amen.
Amen.
Ok inyal tich ng'ama dichuo.
Huwezi toka kazi we mwanaume
Tineno ka pampers nie wi mesa.
unapata pampas ikiwa juu ya meza, unasema ya kwamba mano gima kawaida.
Iwacho ni "Ah, hiyo ni kawaida tu." Ni nani amekwambia?
Ng'ama owacho ok idwa miyono.
Utaki hiyo mama. Mwambie toa hii kitu na uchune hii masikio kidogo.
Nyise ni gol gini tidhul ite matin.
Bwana Yesu asifiwe. Na mwambie nakupenda.
Nyise ni aheri.
Amen.
Amen.
Sagero, umetoka kazi.
Iwuok e tich.
Saa zingine mzee amekuja Mombasa.
Seche moko mzee biro Mombasa.
Mko na yeye.
Aha.
Gari amepark pale nje. Na unapata mama ameweka pampers na mafi kwa meza.
Oketo gache oko kacha.
Alafu nasema hizi vitu ni kawaida.
Awacho gigi gin agina kawaida.
Ha? Ni kawaida kweli?
Ah.
Mimi kama ni mimi nachuna wewe hapo.
Ka en an adhuno iti anyisi ni gol gini.
Namwambia toa hii kitu. Alafu namwambia nakupenda.
Tanyise ni aheri. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Si vizuri ubadilike.
Gimitimoni ok en gima ber. Lokri.
Na ukiona mtu hataki kubadilika, hiyo mtu hajaokoka kanisani.
Kineno ka ng'ato ok dwa lokre, ng'ano pok owarre adier.
Nasema uongo?
Awacho miriambo.
Amen.
Amen.
Tubadilike.
Walokre.
Ukweli lazima tuambie.
Adiera nyaka wanyisu.
Kama hutaki ukweli, utatoka kanisani.
Kaka idwa adiera, ibiro wuok e kanisa.
Utasema hiyo kanisa watu wanasengenya.
Ibiro wacho ni kanisa no ji kuodhore.
Ha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuseme ukweli.
Nyaka wawach adier.
Wamama wadogo, hii ujumbe ni yenu.
Mine matindo, ujumbe ni maru.
Naona mmebeba watoto hapo.
Aneno kuting'o nyithindo kanyo.
Huwezi niambia mtoto amekojoa unaweka manguo kwa beseni kutoka Monday mpaka Monday.
Ok inyal nyisa ni nyathi leyo to iketo lew iwacho ni en kawaida.
Alafu nasema hiyo kitu ni kawaida. Ati mimi mzee wangu hawezi nichuna.
An chuora ok nyal ndhudha.
Utachunwa leo.
Ibiro ndhudhi.
Na ukirudi kwenu utafukuzwa.
Idok koru be ibiro riembi nikech nisewuok.
Juu ulishatoka. Hiyo kitu si Mungu alisema aje.
Gino ok Nyasaye nowacho.
Yaani mtoto yako ameshaoleka na amerudi nyumbani.
Nyathini osenyuomo kendo chako duogo dala.
Tena unamuuliza unarudi kwa bwana yako siku gani?
Ipenje kendo niya, idok e chuori karang'o?
Yaani hii kitu Mungu alisema namna gani? Mimi sio kitu inafaa tu.
Gini miwacho, gini rom wawinjre.
Tuelezane vizuri. Mtoto wako yenye umezaa amekuja nyumbani kama kuna uchungu, lakini atakaa siku mbili, umuulize unarudi lini,
Nyathini minyuolo oduogo e dalani ka en gi chuny lit to obiro bet odiechieng' ariyo. Ipenje ni ibiro dok karang'o?
na hii mtoto wako.
To en nyathini.
Inafaa sisi tubadilike.
Dware mondo walokre mondo
Na hao wakikuja nyumbani wananyenyekea.
ka gibiro e dala to gibolore.
Tena kitu ya kwanza anakuja nayo, anakuja na pesa na shopping.
Gimokwongo biro gi pesa gi shopping mondo olok pach jonyuol.
Ndio aconfuse wazazi. Lakini anapata mzazi ni mwerevu.
To iyudo ka janyuol riek.
Baada ya siku mbili amimo, utamwambia kwani baba nani, mbona umekaa hapa sana mama yangu?
Kosalo siku ibiro penjo ang'o mibet kasa.
Rudi, rudi, rudi huko.
Dogi, dogi, dogi.
Rudi kwa bwana yako.
Dog ka chuori.
Si ati tunawachukia, tunawapenda.
Ok ni ok waluor, waherou.
Ndio ukue.
Mondo idongi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko kwa nyal ng'isi adiera.
Kama tuwezi tukakwambia ukweli, kama tuwezi tukakutengeneza, hakuna mahali utatengenezwa.
Kok wanyal losi. To onge kama ibiro losie. Kiswahili moja ni aliyefunzwa na mzazi atafunzwa na
Hey.
nani? Amewahi funzwa na ulimwengu hapa? Ulifunzwa na ulimwengu?
Be piny osepuonji?
Aliona mabaya, akarudi, akaona hakuwa anataka kutii wazazi, lakini akafukuzwa.
Noneno marach. Modok. Odok otimo oriembe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kata umulinkani piny osepuonjou.
Hata nyinyi ambao mmenyamaza hapa, ulimwengu umeshawafunza.
Bwana Yesu asifiwe. Sagero, kuna wakati unaweza rushia mzee hata mkono hivi,
Sagero nitie seche moko minyalo wito ne lwedo.
mwambia hadi wewe unasumbua.
Inyise ni babi chendo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena mambo ya runinga ni mbaya sana hii.
Kendo weche mag
Ukiona simu ya mzazi unasema simu mama tu tabia anataka pesa. Like, saa zingine anataka kusalimia tu.
seche moko dwa mana mondo omosi.
Lakini akili yako mbovu inasema mama anataka pesa.
It pesa.
Badilika.
Lokri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaki kuongea sana.
Ok adwa mondo awuo ahinya.
Lakini kila mtu ashike sehemu yake
Ng'ato ka ng'ato mondo omak kare.
na tusonge.
To mondo wasud nyime.
Ujumbe wa leo ilikuwa ni agano.
Ujumbe ma kawuono en singruok.
Singruok e kindi gi Nyasaye kata singruok e kindi gi osiepni.
Agano kati yako na Mungu ama agano kati yako na rafiki yako.
To wanwang'o ni singruok nyalo kelonwa chandruok e kit ngimawa kata wadak.
Tukafata kwamba agano inaweza tuletea shida kwa maisha yetu hata kama tunaishi.
Nitie gik moko minyalo wacho bang' higni 5.
Kuna vitu ambavyo unaweza sema baada ya miaka 5
To Nyasaye to jang'uono biro weyo midhi maber.
Mungu wa neema atakuachilia uendelee vizuri.
To chieng' moro achiel obiro nasi mopenji ni to singruok mane utimo gi pasta nobedo nade?
Lakini siku moja atakushika kuulize kwamba agano ulilofanya na mchungaji iliendaje.
Koro kawuono ne inon ni to singruok mane mane isingo gi ng'ato ma mondo itimisa.
Leo ujichunguze kwamba ni agano gani ulifanya na mtu ukatimiza.
Kawuono wadwa ng'iyo ni to en singruok mane mane wasetimo gi Nyasaye.
Leo tutaangalia ni agano gani tulifanya na Mungu.
Nikech Nyasaye noseluongowa mondo watine, to jachien bende oramo ni ok onyal timo.
Maana Mungu alishatuita tumtumikie. Na shetani pia amekwama kwamba anaweza katenda.
Kawuono wadwaro mondo wadhi e nyim Nyasaye mondo wang'iyo singruok mwatimo gi Nyasaye kata singruok manitimo gosiepni, ni mondo kik inwang' chandruok.
Leo hii tunataka tuende mbele za Mungu ili tuangalie tena agano tulifanya na Mungu ama agano ulifanya na rafiki yako, ili kwamba usipate shida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Non kech ang'e maler ni kama intie
Chunguza, maana najua vyema mahali ulipo
nitiere singruok manitimo gi ng'ato.
kuna agano uliofanya na mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sagero kama intie nitie singruok manutimo nudwa timo biashara
Sagero, mahali ulipo kuna agano mliofanya na mtu, mnafanya biashara
na haijaenda vizuri.
to pok odhi maber.
Leo hii tunataka kurudi kwa magoti na tuulize Mungu, kama hii agano tuliweka na mtu fulani, kwa nini hii kitu haiendi vizuri?
Kawuono ni wadwa mondo wadog e chongwa mondo wapenj Nyasaye ka singruok mane watimo gi ng'at ma kama, ang'o momiyo gima kama ok dhi maber?
Nini imeshatendeka kwa hii agano?
En ang'o mosetimre kuom singruokne?
Amen.
Amen.
Nitie singruok mane itimo ukisema ya kwamba utapeleka mahari kwa kina mama,
Kuna agano uliofanya kiwacho ibiro tero mahari ni jonyuol, nyaka jogo noikre, ne giikre higa ka higa, to gini ok ochop kare.
mpaka watu wamejiandaa, wanajiandaa kila mwaka, kila mwaka, lakini hii kitu haifiki. Hiyo kitu itakuletea shida.
Gino biro kelo ni chandruok.
Leo hii tunataka kumwambia Mungu, Baba utusamehe kwa hiyo agano tulifanya, Baba utusamehe leo, Baba uturehemu mara nyingine.
Kawuono ni wadwa mondo wanyis Nyasaye, Nyasaye mondo kuom gano kawuono mondo iwene Nyasaye, Nyasaye mondo itimnwa ng'wono kuom yien.
Amen. En wach mane mane wacho gi ng'ato?
Ni neno gani uliosema na mtu?
Samoro nitie wach moro mane wacho ni nyaminu ni biro timone.
Pengine kuna neno ambalo uliambia dadako utamfanyia, lakini hiyo kitu haujatenda.
Lakini gino pok itimo. Ang'isi kawuono ni gino nochando chunyi nyaka idhi e lowo.
Nakwambia leo hiyo kitu itakusumbua mpaka uende kaburini.
Leo hii enda ufanye
Kawuono ni dhi mondo ichop kare
jinsi Ibrahim alifanya wakati alichukua mwana wake akitaka kutolea Mungu dhabihu.
kaka Ibrahim nochopo wach. Sama nokawo wuode achiel kodhi golo ne misango,
Mungu akaona roho ya Ibrahimu akasema ya kwamba
Nyasaye noneno chuny Ibrahim mowacho niya,
roho ya Daudi ni kama yangu.
chuny Ibrahim chalo gi chuny awuon.
Amen.
Amen.
Ni chuny ya Ibrahim chalo gi chunya.
Moyo wa Ibrahimu ni kama wangu.
Kuna watu mzee umewasaidia.
Nitie jok ma jaduong' nosekonyo.
Mane duk ma wuocha.
Hiyo ndio uchi ambayo nilikuwa nazungumzia.
Lakini saa hii wanaweza jigamba.
Kawuono ni ginyalo ting're.
Wanasema Mungu ndiye aliwapa kazi.
Giwacho ni Nyasaye mane omiyogi tich.
Leo hii nataka kuambia pole sana.
Kawuono adwa mondo anyisu niya, mos ahinya.
Amen.
Amen.
Nimezikadimia tich.
Jaduong' kani kama ulinipa kazi,
Ura naduok lweta. Tubegisa
je, wametimiza?
Wengine wametoroka.
Jomoko nosewuok odhi.
Mane duk mana wuocha.
Hiyo ndio uchi nilikuwa naongea juu yake.
Ang'ama dwaro luma.
Mtu ambaye anaona uchi, si ulifunika siku moja,
Ok iuma chieng' moro achiel. Iwach ni duk ma wuod Oriyo kadheni.
useme hii uchi mwana wa Uria anapitia, wacha niende kwa nyumba yake nimuulize, baba, ni nini nakutendekea?
We adhi e ode apenje. Ni to wuora to ang'o matimi? Bende aume duogi kamoro?
Je, naweza kufunika uchi mahali?
Samoro aonge kata ot dala.
Pengine sina hata nyumba nyumbani, pengine sina hata mke.
Samoro aonge kata dhako. Ruoth, uma kawuono.
Mfalme, hebu nifunike leo hii, nifunike.
Uma. To in kar uma tinyiero.
Na wewe badala unifunike unanichekelea,
Ni sina ameisha.
unasema kwamba sini cha rumo.
Ukipita pale upate hakuna meza.
Kikalo kata biro kama onge, iwacho ni matoserumo.
Unasema huyu ameisha. Tie moro malongishania.
Siku moja nikaambiwa kwamba ng'ani oserumo dhi dala.
Huyu ameisha anaenda nyumbani. Lakini mzee, Mungu akubariki sana.
Mzee Nyasaye mondo ogwedhi.
Mahali umenitoa hata siwezi sema kitu.
Kamigola ok anyal kata wacho gimoro.
Sasa inaheshimika kila mahali.
Sani anyalo yudo luor kamoro amora.
Hata nikitembea wanasema huyu ni mtumishi wa Mungu.
Kata kawuotho ginyalo wacho ni ma jatich Nyasaye.
Kuna wengine walinihesabu kama mimi ni mwizi, lakini sijaiba hata kitu ya mtu.
Nitie jok mane kwana ka jakuo, to pok akawo kata gir ng'ato.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nitie sama ji nyalo nenie
Nitie seche ma ji wakati watu wanaanza kuona ufanane na mwizi kwa maisha yao.
mibed ka jakwe kit ngimagi. Amen.
Amen.
Mzee, Mungu akubariki sana.
Nyasaye mondo ogwedhi jaduong'.
Mahali umenitoa, wacha Mungu akuongeze nguvu na ukaa kwa muda mrefu.
Kamigola we mondo Nyasaye omedi teko. Idag aming'a.
Sikujua ni kazi yangu iliisha miaka 10 iliyopita,
Ok nang'eyo. Tija norumo higni 10 mokalo.
lakini biashara nafanya ni Mungu peke yake.
Biashara matimo Nyasaye kende.
Kuna wakati nyumba ilikuwa imeshikana mwezi 3 na kuna mtu hata alijua, lakini siku moja nilisikia simu ya mzee akaniambia, hii gari uko nayo inaweza fanya kazi.
Nitie seche moko ma onge ng'ama nong'eyo. Chieng' moro achiel nawinjo sim jaduong' bonyisa niya, gari ma in go ni nyalo tiyo.
Angise ni mzee inaweza fanya kazi,
Nikamwambia mzee gini nyalo tiyo.
na sikuwa competent kwa barabara.
Ok ne an gi confidence yo.
Mzee nilitoka tu hiyo siku, hata sikukwambia.
Nawuok chieng'no to ok anyisi.
Nikaenda industrial area, nikaona kwenda yule mama, na hiyo siku sijawahi endesha hata gari kwa barabara kwa miaka 7.
Nadhi industrial area. Maneno miyo cha. Chieng'no pok nariembo gari kuom higni 7.
Na nikasema hii nitafanya.
Nawacho ni matabiro timo.
God can do connection anytime.
Mungu anaweza fanya connection wakati wote.
Sasa inaweza kaa na ng'ara.
Sani anyalo bedo gi ng'ayo.
Mpaka wengine nasema kwa nini siku hizi nasona kitenge.
Jomoko wacho ni kawuono anyalo shono kitenge.
Ni wewe.
Yaani Nyasaye mondo ogwedhi.
Na Mungu akubariki. Nitie seche moko minyalo bedo ka.
Kuna wakati mwingine unaweza kuwa hapa,
Lakini haraka mahali
lakini haraka yako
nyalo miyo ok inwang' gima ne sa biro kwalo.
inaweza fanya upate kile ulikujia.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Koro tulia mondo inwang' baraka mari e kanisa.
Hebu tulia upate baraka yako kanisani.
Nitie jok mabiro ni mondo okonygi, to nitie jok mabiro ni mondo one ang'o matimre e kanisa.
Kuna watu wanakuja wasaidiwe, na kuna wengine wanakuja waone ni nini natendeka hapo.
Amen.
Amen.
God can use anybody
Mungu anaweza tumia mtu yeyote ili akusaidie.
to help you. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nyasaye nyalo tiyo kata en nyathi matin ni.
Mtu yeyote, hata kama ni mtoto mdogo,
Mong'isi ni kacha kik idhiye.
akwambie mahali pale ustahili kwenda.
Nitie diere ma
Kuna siku polisi akaniambia, wale ambao wanaendesha magari, ukiona polisi ameinua mkono hivi, hataki pesa.
Ni joma riembo gechegi, kineno ka polis oting'o bade kama, ok odwar pesa. Samoro mbele kumidhiyeno nitie hatari.
Pengine mahali pale unaenda kuna hatari.
To ineno ni en odhi odwa kwa pesa.
Wanasema nataka tu pesa kwako.
To kidhi kacha tineno ka bugo ni kacha tinyumri titho.
Ukienda pale unapata kuna shimo, unaingia unakufa.
Wan bende wanyalo wachoni ni dhi e laini ni titamori ni mano mana wachni.
Sisi pia tunaweza tukakwambia enda katika hii laini, unakataa. Hiyo ni maneno yao tu.
Momiyo agone Nyasaye erokamano.
Ndiposa nashukuru Mungu,
Nyasaye manobiro kit ngimana.
Mungu aliyekuja kwa maisha yangu.
Ni mane agano manaloso kode.
Hiyo ni agano nilifanya naye, nikasema Mungu, ikiwa utaniteua niwe mchungaji, nitakutumikia popote nitaenda.
Mawacho ni Nyasaye ni kane yiere be jatichni. Ruoth abiro tiyoni kamoro amora madhiye. Injili mane biro yalo kawuono.
Injili nitahubiri leo hii, watu wakatae wakubali, nitaenda na wewe.
Makata ji odagi kata ji oyie. Ruoth abiro dhi kodi. Maka maka bada.
Hata nishike mkono tu, nishike tu mkono, ili nihubiri injili yako, ili ulimwengu ujue wewe ndio ulinitengeneza.
Maka maka bada kawuono. Mondo ayal injili mari. Mondo piny ong'e ni in manilosa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye nyalo losi e kinde mok ipar.
Mungu anaweza kukutengeneza wakati ambao hukudhania.
Omwami adwa nyisi ni kaka idonjo e kanisa mar Victorious.
Omwami, nataka nikwambie jinsi umekwama kanisa Victorious, maisha yako itabadilishwa.
Your life will be changed. Na wataona hapa dhahiri kama maisha yako inabadilika.
Gibiro neno ka gima nilokore.
Wengi watacheka, lakini Mungu hajasema kitu.
Ji mang'eny biro nyiero, lakini Nyasaye biro timo gimoro.
Agano.
Singruok.
Josinta singruok
Chini ya ile agano
mane waketo piny onyalo kelonwa ber kata rach.
ambao tuliweka chini inaweza tuletea mema ama mabaya.
Odhiambo ma kawuono ni dhi ewi chongi miwach ni Nyasaye niya, ni Ruoth, singo manatimo kodi kawuono kawuok e kanisa, Yesu adhi mana losi, adhi mana los kawuono.
Jioni ya leo, enda kwa magoti yako, uambie Mungu ya kwamba Mfalme, agano nililofanya na wewe leo hii sitoki kanisani. Yesu mimi nitatengeneza. Ninapenda kuchukua nafasi leo, wakati mmoja peke yake nitafanya agano na mtu.
Adwaro ng'at achiel kende mana katimo singo gi ng'ato to singo manatimono pok odhi kare.
Agano niliyofanya haitatimia leo hii.
Kawuono Yesu wacho niya, ni wach nobiro e ji ajia manocha achaya.
Yesu anasema kwamba neno likakuja ya watu tu ambao walikuwa wanadharauliwa.
Kawuono Yesu oyare ng'ato kawuono dhi e tie chongi mondo iwach ne Yesu gimoro ni singruok manatimo ok obiro timore.
Leo hii Yesu apatana mtu leo, aende kwa magoti, uambie Yesu kitu, agano niliyofanya haitatimia.
Chung' ewi tiendi.
Inuka kwa miguu yako, inuka tu kwa miguu yako, useme Bwana, agano langu nilitaka mwaka uishe salama.
Goni erokamano.